Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Bwana, niko na ndugu yangu hapa. Ukitaka maneno yenye radha, maneno ya kuburudisha, maneno yasiyokera, ila maneno yenye maumivu kwa wapinzani, basi utamuona pasi. Mzee wangu kwema?
Fresh fire leo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu sana sana, mwingi wa rehema. Ametuamsha, ameniamsha nikiwa na afya njema tele. Balozi wa Grant ndugu yenu, niko pande za mpira pesa hapa. Ya.
Bwana Chobwedo hapa nawazungumzia TRA.
Ya.
Wamekukuruka, wamekuja tena kwenye CRDB Federation Cup haraka haraka. Huoni kama safari yenu inaweza ikawa inaenda ukingoni kwa mpira ambao wanaonyesha?
Naendelea kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. TRA sio timu ya kubeza, na hatua moja kwenda hatua nyingine sio hatua za kubeza. Target ya Simba ni kunyanyua makombe yote yaliyokuwepo ambayo tumeyapoteza kwa miaka mitatu minne iliyopita. Umemtaja Chobwedo, nachotaka nikuambie tu mwandishi wa habari, password ya Chobwedo tayari tunayo.
Password ya Chobwedo?
Password ya Chobwedo tayari tunayo, hilo halina shaka aina yoyote. Nategemea kutoka nusu finali kwenda finali pasi na shaka aina yoyote. TRA wametaka wajataka, wao kazi yao ni kukusanya kodi, sisi kazi yetu ni kukusanya vikombe. Kwa hiyo wakae ili waelewe, huu mwaka ni mwingine kabisa, ni mwaka wa season 2 Bayo Bwela. Wana Simba tuna confidence ya kujiamini kutokana na kikosi chetu kadri siku zinavyokwenda kinazidi kuperform, yani kana kwamba hata wana Simba tunazidi kujiamini, tunazidi kujimwamba fire kutokana na timu tuliokuwa nayo. Na hasa nikiangalia wanachama wa Simba Sports na wapenzi kwa ujumla, na ukiangalia morali waliotufanyia hasa chagizo ile ya wana Simba wenzetu wa pale Arusha, wametufanyia kitu kimoja kikubwa mno, kikubwa sana, kina Lama Wali na wenzake, kina Saleh Majapa, tumeona walichotufanyia. Kwa hiyo mimi binafsi na enjoy jinsi timu ninavyoiona, mzee wa mipasi mingi mingi, pasi milioni, sina pressure, sina shaka ya aina yoyote ile kakaangu. Ya.
Baada ya draw kuchezeshwa, msemaji wa Yanga hapa namzungumzia Ali Shaban Kamwe, yeye anasema kwamba alikuwa anawataka nyinyi wawili. Kwa maana kama uliona ulipata sare kwenye na Yanga kwenye mzunguko wa kwanza, anawatafuta kiwakute kile ambacho kimewakuta wengine. Na nyewe kweli mlikuwa mnamtaka mtani kwenye hii CRDB mapema hivi?
Naendelea kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Ali Kamwe na mheshimu, ni katika wasemaji pamoja na msemaji, ni mchambuzi wa football, lakini ukweli anauelewa. Ali Kamwe pamoja ameongea hivyo, lakini ukweli halisi anauelewa. Na ili auelewe ukweli na wasiouelewa ukweli, nataka niwape kodi moja ambayo labda alikuwa hajaelewa. Huu usajili wa dirisha dogo, kwa kauli yake mwenyewe alisema kwamba president wake hajafanya usajili yeye kama yeye. Kwa maana hiyo anamaanisha nini? Akimaanisha quality iliyoletwa sio yenyewe. Kwa hiyo vitu vingine utakiwa hata kuumiza kichwa. Mtu akishaongea unaangalia password yake inaongelea nini, yuko vipi. Yule ni mmoja kati ya wachambuzi ambaye mimi namwaminigi, lakini kwa hichi yeye mwenyewe tayari alishamaliza kwamba hawa waliokuwa nao usajili hawakufanya president wake. Kwa maana akimaanisha nini? Kwamba hawa sio quality ambaye mara nyingi president yake huwa.
sio bora,
Sasa hutakiwi wewe kuumiza vitu vingi. Ndio maana mimi nakuwa na slogan yangu ile ya mshamba haelewi.
Shamba Lakini kwa haraka haraka kwa hichi ambacho kinaendelea, watu wanakufa goli 6 na ukiangalia tayari maneno yameanza kwamba Simba na ubingwa ni kama njia zimeanza kugawanyika sasa hivi.
haelewi.
Unaona bado mna spirit ya kutaka ubingwa kwa hichi ambacho anakifanya mtani aliyoko juu.
Bro, nataka nikupe picha ujue, kama kusoma ujue, lakini ukiona picha fulani unajua ni picha ya nani. Huwezi ukaona picha ya waziri wa utumishi Ridhiwani Kikwete na picha ya Hamis Kondo mzee wa kanzu nyeupe. Yani unaangalia Mheshimiwa Ridhiwani Baba Aziza picha yake hii, afu Hamis Kondo mzee wa kanzu nyeupe picha yake hii. Afu mtu aje akwambia Hamis Kondo ndo Baba Aziza, Baba Aziza ndo Hamis Kondo. Hata kama kusoma hujui picha nayo uione. Bro, ili utake kujua wao kwamba Haya matokeo wanayopata ni quality ya wachezaji wao. Utaki kuumiza kichwa. Angalia quality ya Mbeya City. Angalia quality ya TMA. Zikutanishe. Nani ana quality ya juu?
Mbeya City.
Kwa hiyo hutaki kuumiza sana kichwa. Haya mengine unamwachia Mungu.
Ni kama kuna kodi hapo unataka kutupa.
Shamba elewi. Mbeya City kama Mbeya City. Pamoja na matokeo yale yamepata, lakini mwalimu kwa nini kafukuzwa? Meki katika makocha ambayo mimi nawaheshimu, Meki naye ni mmoja wapo. Mimi kuna makocha nawaheshimu wa Tanzania. Wapo wengi wengi. Meki namheshimu, kuna Meziro namheshimu, kuna Mgunda namheshimu, ni kocha mzuri, kuna ule Sumu Ambusi kocha mzuri. Ukija ukiangalia Amadi Saib, Amadi nani ule alikuwa Jeketini, Amadi ule ni kocha mwenye quality, unamwangalia alitoka KMC ilikuwa iko vizuri, lakini alivyotoka KMC tu ikashake. Unaona, yani kuna makocha ambao nawaamini. Ukija huko kina madada huko ndo kuna ule Edna Lema. Edna Lema ni katika makocha ambaye mimi namheshimu, japo ni mwanamke lakini ukocha wake ana uwezo kafundisha hata timu ya ile kubwa ya Young African. Kwa hiyo yani quality alikuwa nayo. Kwa hiyo haya mengine unatakiwa hata kuumiza kichwa. Uangalie Mbeya City kwa nini tena wamemtoa Meki? Wameona nini? Kwa mengine tunaachia mpira ufanye kazi yake. Yeah.
Lakini hawatishi.
Kisugu Mikoi mpira pesa, Kisugu Mikoi mpira pesa. Kwa kifupi hawatishi. Kwa kifupi mimi hanisumbui, najua ndio football jinsi ilivyo. Kwa hiyo sina pressure ya wao matokeo wanayoyapata. Target kila mtu akusanye alama zake, mwishoni tutafanyia kazi, lakini quality ya timu yangu mimi inaonekana. Inaonekana timu inakwenda wapi, timu ndio kama unavyoona juzi tuko Arusha. Si ule Chama alisemaga umri koto, baadhi ya watu mimi nikawa nazidi kumtetea Chama. Imefika tu ule Deus Kaisile tajiri wa madini Musoma ile yote mpaka Geita nini. Kwa kauli yake mwenyewe ananiambia atawasiliana na uongozi wa Simba kama kuna uwezekano mishahara miezi mitatu ya Chama Deus Kaisile alipe. Kwa nini anafanya hivi? Kutokana na jinsi anavyofurahisha.
Anatoa burudani.
Burudani. Ukija ukiangalia kuna huyu mtoto Kibabage naye kapata mtu vile vile wa kumlipia miezi miwili, anaitwa Joseph Liabita nafikiri yule yuko Buhongwa pale Mwanza. Ana kidude chake kidogo cha kinywaji mweleka hapa jirani na geti la shule ya sekondari ile ya Buhongwa, Joseph Liabita. Kwa hiyo naye alisema kwamba Kibabage naye, yani unajua kila mtu anakugonda, sio kashakata na mimi pasi milioni. Nikaamua sasa bwana mimi
Sema basi wachie.
achie na mimi. Mimi si balozi wa Grant, na nikiangalia pale Nzuguni Arena Lounge yupo mwanangu Dagila Fadhili, tunaweza tukamaliza kulipa mshahara. Wananzuguni wanajua Dodoma hiyo. Ya. Hiyo ni timu jinsi na inavyo drive, timu jinsi inavyokwenda inatupa morali.
Inawafurahisha.
Hata sisi wana Simba tunakuwa na confidence. Kama unavyoona leo nimejitayarisha kwa ajili ya safari ya kuelekea Ruangwa kwenda kuisupport timu yetu. Na tuko wengi ambao tutaenda huko. Watu wanatoka hadi Zanzibar, mzee wangu Jabu Hamisi engineer, tunaenda naye pasi na chaka na yote.
Bwana Pasi Milioni, ni kama safari ya ubingwa na Simba imeanza kuwa ngumu kidogo licha ya kuwa timu inafanya vizuri. Lakini vipi matumaini kwenu ninyi? Kwa haya ambayo yanaendelea, mengi tumeyaona, umesema mshamba hawezi kuelewa, na ambao sio washamba wameanza kuelewa. Unaona kabisa kuna uwezekano au nyinyi mko tayari kwa lolote?
Si hatuna wasiwasi, nataka kila mtu acheze mechi zake, amalize mechi zake, mwisho wa safari tutapigana mahesabu.
Mwisho wa safari
Tutapigana mahesabu, lakini mimi na imani kabisa kwa confidence niliokuwa nayo, Simba yangu ya Ulaya, pasi nyingi nyingi za kumwaika na pressure. Kwa kifupi sina timu yangu, na nikiangalia yale maneno yangu kwamba Simba nyatiwi, Simba si kuku, kichwa cha nyoka kibebi mzigo, ndo yani na hiyo unajua bro, Simba sasa hivi tunalaa sana. Yani light ungepata bahati kuingia ndani ya moyo wangu, na Mungu akijalia kesho natimiza miaka 14 kamili ya kuingia kanisani bila kukosa hata Jumapili. Kwa hiyo Mungu akinijalia, akinifikisha salama, nitasali Ruangwa. Anajua kanisa Katoliki pale haliwezi kukosa kwa pale maeneo ya Ruangwa. Kwa hiyo kwa kifupi mimi bwana, kwa timu niliyokuwa nayo sina pressure aina yote na confidence ya kujiamini kupita maelezo, ili mradi tu fulani nilikuwa naye sio karibu taratibu za nchi ukafanya hivi ukafanya, hapana hapana. Ya.
wanasema Simba akicheza na Namungo kwa sababu yuko pale Juma Mgunda, Pep Guardiola mnene, hiyo Simba kwake ni mtelezo. Haya yanayozungumzwa ni kweli?
Shamba elewi. Shamba elewi. Mara nyingi mimi huwa sipendage kubishanaga sana na watu.
Katika miaka minne mingapi wanaosema wamechukua ubingwa, tushakwenda pale, tuko na kikosi kizuri ambacho baadaye tukaja tukafanya rotation. Fullback alikopo Inonga Baka, alikopo na Kennedy, golini tuna Ayubu Lakred. Tulipata sare pale pale Ruangwa, mimi nilikuwepo pale uwanjani, na katika mbio zao za watani kuwa mabingwa, pointi nyingine walipata kutokana na Ruangwa, sisi pale kukosa matokeo. Kwa hiyo kwamba kusema hivi na hivi hamna. Juma Mgunda ni kocha wa football. Juma Mgunda ni kocha ambaye anapenda ushindani, anapenda ball litembee. Hao wanaosema hivyo basi wao wana sababu zao kwa timu wanazocheza nazo na matokeo wanayoyapata. Kwa wanaona matokeo wanayopata kwa timu wanazocheza nazo na makocha ambao wana mahaba na timu yao, wana wasiwasi kwamba na sisi Juma Mgunda labda tufanye. Juma Mgunda ni Coastal Union, sio Simba Sports. Kwa hiyo shamba elewi. Yeah.
Bwana, hamna, kesho ushindi utakuwaje? Au tumwachie Mwenyezi Mungu?
Kesho si target tupate alama tatu. Ndio kinachotupeleka Ruangwa. Wao wametaka hawajataka tukapate alama tatu. Lakini mengine tumwachie Mwenyezi Mungu. Japo mchezo wa mpira una matukio katili, matukio katili sana. Kuna kufungwa, kuna kusuluhu na kushinda. Mimi sana sana tunaomba tuona Simba zangu, Juma Katenga wa Dodoma, najua yule swala tano, Mrisho Transporter yule wa Kamanga Feri, najua yule swala tano. Dua zao na sala zao ndio kitu cha muhimu sana sana sana. Mzee wangu wa Zanzibar Omari Abedi, mheshimiwa, dua tuna sala. Na imani kabisa Simba Sports tunaenda kupata alama tatu na magoli toshelezi bro.
Bwana, shukrani sana.
Paka ajengewe ibanda.
Paka Asante.
ajengewe ibanda.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.